Msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, Davido, ana mkwanja mrefu kweli kweli, amevutiwa na cheni ya thamani ambayo Diamond Platnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika Mashariki, alishawahi kuinunua. Na yeye pia anaona baada ya kuitazama ile cheni akaipenda na akataka kuinunua, alafu alikuwa ajui kama Diamond Platnumz alishawahi kuinunua before. Diamond kama unakumbuka ya kwake ina kichwa cha simba, alafu pale kwenye mdomo kukaandikwa maneno Simba. So hawa jamaa ndo walimtengenezea. Pale kwenye mdomo kukaandikwa maneno Simba. I don't know Davido ya kwake kwenye mdomo pale kutawekwa kitu gani, ila baada ya kuiona ina madini ya almasi kabisa yenyewe, Davido akavutiwa nayo alafu akataka kuinunua. Davido akamuuliza muuzaji kuhusiana na hiyo cheni ya thamani. Muuzaji akamwambia kwamba unamjua Diamond? Akamuuliza. Davido akasema ya, anamjua, ni kaka yangu yule. Muuzaji akamwambia bana, mzigo huo ulishawahi kuchukuliwa pia na Diamond Platnumz, I mean, walishawahi kumtengenezea pia Diamond Platnumz. Davido kwa kuamini kwamba Diamond ni mtu ambaye always anachukua vitu vilivyo bora na vyenye thamani, as you know, hiyo ni Diamond yenyewe OG kabisa, wala sio makashablasha. Akaona naye pia achukue mzigo, akasema kiutani kwamba bana Diamond, nimekopi kwako hii. Davido aliongea maneno hayo kiutani, msikilize hapa kidogo.
Coming for Diamond, Diamond, I'm coming for you, bro. That's nice.
He can even have one white, green, white, white, green, white.
Yeah, I want to do that.
Seen it before he seen it.
Oh, wow. Oh, he posted this.
Yeah.
So it wasn't done.
Yeah, we shared it in the video.
Comes out, right?
Yeah.
Yeah, the symbol comes out.
Oh, Diamond, I gotta beat this.
Yeah.
He put stuff on the back. Let me show you some stuff actually.
Yeah, it's crazy.
Yo, Diamond, I gotta beat this for real.
Yeah, we got like the big thing. Bro, my guy told me you were coming down like an hour. I was like, fuck, scramble to the office. That's the beginning, bro.
That's crazy. I'm coming for Diamond, Diamond, I'm coming for you, bro.
Nadhani umemsikiliza, huyo ni Davido. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.